Kikubwa ambacho naweza kukizungumzia ama kuongea ni kwamba watu wengi wanaponiona nasimamia hili swala nikiwa mstari wa mbele, wanajua kwamba labda natafuta kiki nini, lakini hapana, sitafuti kiki na huwaga sinaga maisha hayo kwanza, na sijawahi hata siku moja kuwaza kwanza kuja kutafuta kiki. Kikubwa ambacho naweza nikakiongelea au nirudi kwenye pointi kamili ni kwamba hiyo nyimbo ni mali yangu, au naweza kusema ni mali yetu baina ya kwangu mimi na msanii ambaye anaitwa Modala. Hiyo nyimbo ambayo Ommy Dimpoz ka-release ni mali ya studio. Nikiwa namaanisha kwamba kuna wimbo nilikuwa nikiuandaa ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Cheche, ambaye msanii alikuwa ni Modala. Siku wakati naandaa ile nyimbo kuna producer mwenzangu alikuwepo studio, alikuja kunitembelea, anaitwa Loli Mwa. Lakini kipindi natengeneza ile nyimbo, Loli Mwa kuna kitu aliniambia, akaniambia, bwana Abydaddy, hii nyimbo bwana imenitouch kweli aisee, nimefeel kufanya kitu. Kwa kuwa napendaga siku zote vitu vizuri. Nikamruhusu, nikamwambia ina noma bro, time yako tu ukiwa uko fresh, tafadhali naomba hili jambo tulimalize. Lakini tulikuwa tumefanya verse moja na chorus. Kwa hiyo nikamkabidhi bwana Loli Mwa beat ina verse na chorus. Basi akaondoka nayo. Kwa kweli nikaa namsumbua, bwana vipi nani verse ulioahidi utatunga na bridge, bwana niko busy Abydaddy, kesho naelekea kushuti nini, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Basi kwa kuwa alikuwa iko busy na sisi kazi zetu tulikuwa tunataka kazi yetu tulikuwa tunataka tu release, ilinibidi nimpigie Modala simu, kwa sababu kwa time ile Modala alikuwa kasharudi chuo, kwa sababu alikuwa anasoma chuo. Nikampigia simu akarudi ofisini, nikamwambia basi tumalize hii kazi, mshikaji yuko busy sana. So, unajua sisi mwisho wa siku mambo yetu nayo yanasimama, tunahitaji na sisi tuwe busy kwenye kazi yetu. Basi tukamaliza nyimbo nzima. Wakati tunajiandaa na tunafanya taratibu za kushuti, ndo jana nasikia kuna nyimbo kuna mtu katoa Ommy Dimpoz inaitwa Cheche. Kwa kweli nilishtuka, nikasema kwa nini tena Cheche? Lakini sikushtuka sana kutokana neno Cheche kila mtu anaweza akalitumia. Ilinibidi kwanza ni download mzigo mzima, nikasikiliza verse sio za kwetu hata moja, verse kuanzia verse mpaka bridge, lakini kwenye chorus tu ilisikika saundi ya kwangu mimi ambayo tulikuwa tumesha rekodi studio, yani kimaanisha chorus aliyoimba msanii wangu ndo iliyotumika kwenye wimbo huo. Kwa kweli nilijisikia vibaya kama producer ama kama mtayarishaji, kutokana huwa naheshimu sana hustling za mtu mdogo ama msanii mdogo. Huwaga wanapitia hapa na waona kila mtu ananielezea matatizo yake wapi kapitia. Kwa hiyo muda mwingine huwa naumia pindi ninapoona vitu kama hivi vinatokea kwa wasanii wadogo. Kwa nini wasiibiane wasanii wakubwa kwa wakubwa, ama huyo mtunzi wa hiyo nyimbo kwa nini asiibe nyimbo kwa wasanii hao wakubwa mpaka mtu anakuja kufanya jambo kama hilo kwa msanii mdogo? Kwa hiyo swala zima ndo likawa ndo hivyo. Sikuwa na jinsi kwamba nimpigie bwana Loli Mwa kumuuliza, kwa sababu ni jambo limefanyika kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sikuwa na jinsi ya kumpigia. Kikubwa nilijishauri nikasema hili swala silikalii kimya, na tatizo ambalo nimebugi ama nimekosea, ile nyimbo sikuisajili BASATA wala COSOTA. Na msanii mwenyewe sikumsajili BASATA wala COSOTA. Kwa hiyo hiyo ni uzembe mmoja ambao nimeufanya, lakini kikubwa ambacho nachokipigania kuweka wazi haya madhambi ili mwenye nyimbo halali aweze kupata nafasi yake, ama aweze kupata haki yake. Ndo lengo langu kubwa.
Kwa hiyo habari nzima, story nzima ya nyimbo Cheche, watu wanavyosikia imeibiwa, imeibiwa, ni kweli, lakini ni chorus tu.
Kwa jina naitwa Modala, msanii wa Bongofleva Chipukizi, niko chini ya Abydaddy na ndo muhusika mwenye nyimbo inayotambulika kwa jina la Cheche ambayo watu wengi wameisikia kupitia msanii ambaye ni mashuhuri na watu wengi wanamjua, Ommy Dimpoz. Kwa muda ambao nilitengeneza hii nyimbo au tulianza hii project ni muda mrefu. Zilikuwepo project mbili. Ilikuwa project yangu nyingine inaitwa Niamini, nilishaifanya na nikashoot video, na ilikuwa na project hii ya Cheche. Hizi project producer alinitumia beat mimi nikiwa chuo, kwa sababu nilikuwa sijamaliza chuo bado. Lakini baadaye nilirudi nikafanya hizi project zote mbili. Lakini ya kwanza nilifanya hiyo Niamini, hii nikaja kuifanya mwezi wa kwanza ndo ikawa nimeikamilisha, nikaifanya hiyo verse moja. Na kwa kweli nikapewa taarifa kwamba ameipenda Loli na anataka tuchangie idea ili kidogo iwe nyimbo kubwa zaidi, kwa sababu nafikiri watu wengi wanamfahamu Loli ni producer pia vile vile wa muziki na anafanya kazi nyingi na producer wangu. Kwa hiyo producer wangu hakusita kumpa ile nyimbo ili angalau naye akaendeleze kufanya chochote. Mimi nilikuwa nimeshafanya verse moja pamoja na chorus, ili akafanya chochote baadaye amrudishie kile alichokifanya, nije nikifanye mimi sasa, ili tupate mziki fulani ambao utakuwa na ladha za watu wawili tofauti, angalau tupate kitu tofauti. Lakini madhara yake ndo kama hivyo unavyoona kwamba project sisi bado tuna mipango nayo, tumeiwekea mipango na mikakati yetu, lakini ghafla tunakuja kusikia imetoka project ya mtu mwingine na mtu mkubwa kwenye mziki, na tunaisikia chorus iko vile vile. Kwa hiyo ndio tukaona tuliweke ili wazi, ili kama kuna utaratibu basi uweze kufanyika.
Sijampigia wala sijamtumia message kwa sababu unajua kitu cha kwanza kabisa kinapotokea kitu kama hicho lazima mpatwe na mshtuko. Mimi nilipatwa na mshtuko, nguvu zote ziniishia. Mimi mwenyewe juzi nimetoka kuugua na umwa malaria. Kwa hiyo sikuweza kupata ile time ya kuanza kumtafuta Bwana Omari. Sikuweza kupata ule muda kutokana ni jambo ambalo limetokea na limeniumiza. Kwa hiyo kikubwa ambacho naendelea kukifanya ni kwamba kila mtu ajue ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu kama wao wamenishtusha, kwa hiyo na mimi ni lazima nijitetee kwa upande wangu, kuwaelewesha watu. Kwa hiyo nyimbo ya msanii ninayo ambayo sina budi, nimeona bora niachie tu, japo sijaimaliza, lakini nimeona ni bora niachie ile ile nisichelewe, ili watu waweze kufananishia, then wao wenyewe watapata majibu kwamba mwenye nyimbo halisi ni nani, kutokana tu na watakavyosikiliza zile nyimbo mbili. Kwanza nikizungumzia pia beat ya nyimbo hii ya msanii wangu, ukisikia vizuri utasikia kuna touch za Moyo Mashine. Umeona? Ukisikiliza vizuri utasikia kuna touch za Moyo Mashine. Na nikiongea hivi namaanisha kwamba Moyo Mashine ilitoka project yangu Loli akiwa anayo pia. Kwa hiyo hii inaonesha wazi vitu viwili hivi kwamba kuanzia beat mpaka nyimbo yenyewe. Kwa hiyo nimeamua kujitokeza hivi kwa vitu hivyo viwili, sio kwa ajili ya nyimbo tu, kwa ajili ya beat pia ilitumika. Lakini mwanzo sikuchukulia serious, nikajua labda amependa mtu touch zangu, ushaona. Mara ya pili tena inatoka na chorus, ndio ipo ilibidi ni panic sasa. Kwa hiyo sikuweza kumtafuta Bwana Ommy. Mimi ningependa sana kudili na Bwana Loli kwa sababu Bwana Loli ndo alochukua nyimbo, alochukua hiyo nusu nyimbo naweza nikasema, na yeye ndio aliyemuuzia Bwana Ommy. Kwa hiyo kikubwa cha kumwambia labda huyo Bwana Loli kwamba idea zipo nyingi, yeye ana sanaa na sanaa yake aitumie kukuza mziki. Najua anaitumia kwa ajili ya kusongesha pia taifa letu, kwa sababu ametunga nyimbo nyingi za Ben Pol. Kwa hiyo kikubwa ninachomwambia Kwamba anapofanya hivi hawa wasanii wa chini ambao nao wana ndoto za kutaka kufanyiwa kazi na yeye waanze kuogopa. Kwa hiyo kikubwa ninachomwambia kwamba vitu kama hivyo vinaharibu biashara yake. Kesho na kesho kutwa hata mtu akiwa anahitaji huduma kutoka kwake, unafikiri mtu anaweza akaenda labda pasipokuwa na wasiwasi kwa jambo kama hili lililojitokeza. Kwa hiyo kikubwa tabia kama hizi aache. Yaani hata kama kuna mistari miwili ya nyimbo ambayo unajua ni ya watu au unajua kabisa bana hii nyimbo nishai kuisikia sehemu fulani, hata kama ni kipande vya mistari miwili, aachane navyo. Ni bora tu akae aumize kichwa kama alivyoumiza kichwa kwenye verse zote za Ommy Dimpoz, lakini alikosea tu kwenye chorus. Kwa hiyo kikubwa ni hicho ambacho naweza kuambia, aachane na vitu kama hivyo.